Wakanisafirisha wale watu wangu wale nilokwambia, siwataji kwa majina kwa sababu nikiwataja majina hapa watanipeleka polisi, umenifahamu?
Mm. Mm. Eh, kabisa kabisa, tulishakubaliana hivyo, majina usitaje, ndio.
Au
Mm.
wakanikatia tiketi ya ndege, nikasafiri usiku, ndege ya usiku ile ya mwisho saa 3 nikasafiri mimi, nikasafiri mpaka Dar es Salaam.
Mhm. Mhm.
Mimi sijawahi kuja Dar es Salaam, ndo kwanza mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo yule kijana ambaye nimepewa nifatane naye ambaye anaitwa Yusuf, wakanipeleka hoteli moja iko Mikumi Inn, wakanipeleka hoteli hapo. Kufika hapo hoteli, kuna bwana mmoja anaitwa sijui jina lake nani, mimi simjui, ndo akakabidhiwa huyo. Nikalala pale hoteli. Asubuhi mapema saa 12 nikaamshwa, nikaambiwa jiandae, saa 2 tukatoka.
Mm. Ndio, ndio.
Saa 2 baada ya kutoka nikapelekwa sehemu moja ambayo ni Mnazi Mmoja. Mimi nilikuwa sijui, nimeja kujua baadaye, ambayo ni Mnazi Mmoja. Hapo Mnazi Mmoja pana ofisi ambayo ya kuna bwana mmoja anaitwa nani, jina lake nishamsahau, huyo ndo agent, lakini namba yake ya simu nao na uthibitisho wote, na ofisi iko Mnazi Mmoja. Kufika pale Mnazi Mmoja nikaambiwa mau kaa hapo, nikakaa, nikaambiwa subiria kidogo mpaka saa 5. Ikifika saa 5 ndo safari inaanza. Mi nikajua ninasafirishwa, lakini ndo sikuwa ninajua.
Mhm.
Basi haya, kumbe ule mchongo umepangwa na Shama na Shula, mi ndo shawataja, lazima watu wajue huo mchongo umepangwa na watu hao wawili, na kuna kijana ambaye huyo ndo alitaka kusafiri kupitia mgongo wangu mimi.
Mhm.
Kwa hiyo hao niliowataja wamechukua pesa za dada yake huyo kijana ambaye anataka kusafiri kupitia mgongo wangu mimi, sijui tumeelewana. Wamechukua pesa. Mi story baadaye ndo nikaja nikagutuka. Basi ilipofika saa 5 yule agent akanipakia kwenye gari yake akanipeleka ubalozini, ubalozi wa nini wapi, Ubelgiji.
Belgiji, yeah.
Wakanipeleka ubalozini, lakini kabla ya kufika ubalozini pale upande huu kulikuwa kuna kama pwani pwani huku, akasimama yule dereva, kusimama akaja huyo kijana ambaye anaitwa Bakari, umenifahamu? Kuja huyo Bakari, nikampa mau huyu umfanye kama mtu wako, tunakuingizeni mle ubalozini, lakini huyu umfanye kama mtu wako, we na uhakika watakusafirisha. Ukisha kuwaelezea tu matatizo yaliyokukuta, na uhakika watakusafirisha. Kwa hiyo usikubali kusafiri peke yako, ukubali kusafiri na huyu, useme huyu ni mtu wako. Basi nikaambia haya, hamna shida. Ye nikawauliza huyu ataweza hayo mambo?
Mm.
Ataweza mau. Nikaambia sawa. Nikamuuliza yule agent, Shama na Shula wanajua? Akanijibu agent, wanajua, kwa maana likitokezea tatizo niwarudie wao, kwa sababu si ndo wanankabidhi huyu mtu, niwarudie wao.
Yeah.
Basi tukaingia mle ubalozini.
Mm.
Kuingia ubalozini, ubalozi ukatusikiliza. Baada ya kutusikiliza, wakatupa hoteli kwanza, twende tukalale kwa siku ile. Wakatuambia hatuwezi kuwapa majibu moja kwa moja, tunakupeni hela hizi mkakae hoteli kwa siku ya leo, kesho asubuhi muje tena. Siku ya pili yake tulipokuja pale ndo akatufanyia huo mpango wa
Na hapo ulikuwa bado uko Dar es Salaam, hapo ulikuwa bado uko Dar es Salaam, si ndio?
niko Dar es Salaam hapo, niko Dar es Salaam hapo, umenifahamu?
Ndio, ndio, ndio,
Basi siku ya pili yake na tukaingia pale, tulipoingia pale, kwa hiyo mkutano pamoja na NGOs zikakubaliana kuwa sisi tupelekwe Nairobi, umenifahamu sijui eh? Ehe, na tumeambiwa tusiseme kama tunaenda huko Nairobi, watu wasijue mimi mahala nilipo. Tukasafirishwa usiku, tukapanda basi la usiku, tukalala usiku basi, yani usiku mzima tunatembea tu, umenifahamu?
ndio,
Hata nakuja kushtuka mi asubuhi asubuhi tukafika Namanga pale, umenifahamu, kwa ajili ya kugongewa passport.
hapana. Mm. Ndio, ndio.
Ehe. Baada ya kufika hapo Namanga tukagongewa pasipoti. Tulikuwa tuna mtu mmoja ambaye anaitwa David huyo ambaye ndo alikuwa katusapoti kutufikisha huko Nairobi, umenielewa?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo basi tukafika Nairobi, Mungu akatujalia tumefika salama, tukafika saa 11 jioni. Wakatuchukua pale ambao watu ambao walikuwa washapangwa watu Wa kutupokea. Wakatupokea, wakaenda wakatukabidhi nyumba. Nyumba ziko Nairobi, South B. Kuna mtaa unaitwa South B Nairobi, ndo tulipokuwa tukikaa.
Kujua Nairobi ya.
Umenifahamu na yule kijana.
Mm. Ndio, ndio.
Basi tukapewa pesa za matumizi. Mi nikawa na hofu kutoka nje. Yule kijana alikuwa na swali hamsa salawati, umenifahamu? Mi nilizani shehe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa naingia jikoni, napika, nampikia vyakula, yeye kazi yake kwenda kununua mahitaji. Nyumba ambayo tulizopewa ni zile flat kama nyumba za Michenzani, ghorofa ya 5.
Mhm.
Nyumba hiyo ina chumba kimoja, ina ukumbi, ina sebule, ina chumba kimoja, ina choo, ina sehemu ya kupikia, ina sehemu ya varanda, yani kama mkihitaji kupumzika mnakaa varanda. Umenielewa?
Ndio, ndio.
Sasa yule kijana mimi toka tulipofika pale Nairobi, yeye alikuwa akilala ukumbini, mimi nilikuwa nikilala chumbani. Sijui tumeelewana. Sasa siku zinakwenda, wale watu ambao wametuweka pale wakawa wanatufuatilia. Umenifahamu? Kwa sababu mimi nimeambiwa nimfanye yule mkuu wa yule ni mtu wangu, hali ya kuwa yule kijana si mtu wa mambo hayo, ni shehe.
Mhm.
Alafu sijui ana mke, anazungumza usiku, ikifika usiku anazungumza na mkewe, sijui na watoto, makelele. Mimi nikawa nakerekwa na zile tabia zake, umenifahamu?
Ndio.
Nikamwambia, bwana wewe, kilichotuleta hapa ni kuwa mimi ni mke, wewe ni mume. Naona sioni tabia za kufanya, yani sioni chochote kinachofanyika kuhusu mimi mke, wewe mume, sioni chochote. Nikizungumza hivyo sijui naeleweka. Yani sioni sioni kunitamani, sioni kunifanya ile kitu, sioni chochote.
Nakupata, nakupata kabisa. Yeah. Yeah, yani huoni kwa kuaminika kwamba nyie ni kama ni mtu na mtu wake ya.
Nikamwambia
Mm.
umenifahamu. Tabidi sasa nikamwambia mimi nitakuripoti. Umenielewa sijui eh?
Mm.
Nikamwambia mimi nitakuripoti. Kwa bahati wale watu ambao wametuweka pale wakatuambia, Mau, kuna pesa zako tunataka tukuletee, mbali zile pesa ambazo tulikuwa tukipewa.
Mhm.
Tulikuwa tukipewa 104,000 ya Kenya ya matumizi ya wiki mbili, sijui mwezi kama hivyo, umenielewa sijui eh?
Ndio. Yeah, nakupata.
Wakaniambia, Mau, kuna pesa zako ambazo